Siku hizi vijana wanazoea kauli inayosema kuchovya. Kuchovya, kauli hii maana yake sina mtu wa kunichovya. Vijana ukiwauliza kwa nini hawataki kufanya au kwa nini hawajatoboa kimaisha, wanasema sijakuwa na mtu wa kunichovya. Lakini lipo swali linalobaki bila majibu na ambalo ningetaka kuleta majibu yake katika video hii. Nani anayestahili kufanikiwa? Sababu unafika muda ambapo watu wanafikiria kuwa wanaostahili kufanikiwa ni watu waliozaliwa katika familia fulani, labda walisoma elimu fulani, wana hadhi ya juu, walitoka katika tabaka fulani, na hivyo hao ndio wanaostahili kufanikiwa. Halafu ukianza kuzungumzia mafanikio, wengine wanasema jiangalie katika familia yako, hamna hata mtu mmoja ambaye aliwahi kufanikiwa kifedha. Katika elimu hamna hata mtu mmoja ambaye aliwahi kufanikiwa. Lakini sasa kinachoshangaza ni kwamba kuna wengi wa waliokuwa ni matajiri na matajiri wakubwa wakubwa tulionao leo, asilimia kubwa yao hawakurithi walivyo navyo, walipambana kimaisha. Ndio maana inafika kipindi ambacho ujiulize kwa nini watu wanazidi kung'ang'ania kwamba kuna aina fulani ya watu ambao wanastahili kufanikiwa na wengine ambao hawastahili kufanikiwa. Mafanikio yako hayafungwi na elimu fulani ulio nayo, hayaishii kwenye jamaa uliotoka au kwenye tabaka fulani ya kijamii ulio ndani yake. Hapana. Mafanikio yako yanafungamanishwa na ni nini unachotamani kuwa. Yanafungamanishwa na ni nini malengo yako. Mafanikio yako yanafungamanishwa na ni namna gani unavyopambana kutimiza ndoto kuu za maisha. Hata kwa wale wanaotaka kwenda mbinguni, kwenda mbinguni pia ni lengo. Ndio maana hata Yesu alisema kwamba ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu na wenye nguvu ndio wanaouteka. Mpenzi, kitu ambacho usitake kukifanya katika maisha yako ni kule kutaka vitu vya rahisi rahisi. Wengi waliopata vitu rahisi rahisi hawakutimiza kile ambacho waliowapea walitamani kifanyike. Na ndio maana malengo yao huwa yanazama. Kwa sababu gani? Kwa sababu wameona vitu vilikuwa rahisi rahisi. Usichojua kukitesekea, mara nyingi ukihifadhi kitakuwa ni tatizo. Napenda nikukumbushe ya kwamba mafanikio ni haki yako pia. Haijalishi una degree au hapana, una mtu wa kukusemea katika vyombo vya serikali au hapana, una elimu au hapana, una pesa au hapana. Mafanikio ni haki ya wote. Unaweza pia kutimiza malengo yako. Ukweli huu ni ukweli muhimu sana, kwa sababu ukiangalia katika miaka ambayo nimeifanya ya kusoma maisha ya watu ambao wamefanikiwa, nimekuta kwamba asilimia kubwa yao ni watu ambao walipambana kimaisha na ambao mianzo yao ilikuwa ni migumu migumu sana, na tunafurahi sana kujifunza mafanikio yao, ila wao walipokuwa wakipambana ndivyo walivyokuwa wakiendelea kujenga nini, kujenga historia yao ambayo leo hii tunaisoma. Sijui wewe unakata tamaa kiasi gani kwamba unashindwa kuendelea kwa sababu inafika kipindi ambacho unasema watu kama mimi hawawezi kuperform katika nyanja hii. Wako watu waliokataliwa katika nyanja tofauti tofauti, lakini ambao walitoboa tu kimaisha, waliokataliwa halafu baadaye wakakubaliwa. Unajua, usipojikubali kwanza kwenye dunia hii, hakuna mtu atakaye kukubali. Usipojipambania, hakuna mtu atakaye kupambania. Malengo ulionayo, nimesema kila mara ya kwamba ingelikuwa vyema uhakikishe kwamba yanajibu mahitaji ya watu. Ukishalenga kujuza kuliko kujulikana, lazima tu utatoboa. Sababu huduma ulionayo, huduma unayowatolea wanadamu ndio itakayofanya kwamba wakuheshimu, ndio itakayofanya kwamba wakubali. Usipofanya hivyo, hakuna atakaye kuthamini na hakuna atakaye kulipa. Ni baada ya kuhudumia ndipo na wewe unahudumiwa. Chochote kile ulicho nacho, sawa vile lengo, kichukue ukifanye kana kwamba leo ni siku yako ya mwisho ya kufanya nini, ya kufariki. Hakikisha kila siku unafanya kitu kwa ajili ya kufikia ndoto yako kuu ya maisha. Bahati mbaya ni kwamba wengine wanavyoenda nje ya lengo lao, hawaendi huko kama wanaotafuta daraja la kuwafikisha kwenye lengo lao, bali wanaenda huko kwa kukata tamaa. Ndio maana utamkuta mtu Ambaye alikuwa na malengo ya kuwa mcheza mpira anaanza kufanya mazoezi ya nyimbo kwenye kwaya. Unamkuta mtu ambaye alikuwa na lengo ya kufanya kampuni anataka aende aajiriwe, lakini unamkuta baada ya kuajiriwa, kuliko atumie ajira yake kama vile ulalo, kama vile daraja la kumfikisha kwenye lengo lake kuu la kuwa na yake kampuni binafsi, anafurahi kukaa huko na kufanya miaka kadhaa, alafu baadaye ndo utamsikia ataanza kusema, jamaa wangu mimi na maono makubwa sana, lakini sijatoboa, sijapata mtaji ambao unaoniruhusu mimi nianze. Kumbuka walioanza wote hawakuanza na mitaji mikubwa mikubwa, walianza kama ulivyoanza kwa kutafuta daraja litakalowafikisha pale pale wanapotaka kwenda. Nimeandika kitabu ambacho kinaitwa Mafanikio ni Haki ya Wote. Unaweza pia kutimiza malengo yako. Kwenye kile kitabu unaweza kupata elimu kubwa na motisha mkubwa utakao kusaidia kufika popote pale unapotaka kwenda katika kufanikisha malengo yako. Ukitaka kukipata unaweza kutuandikia kwenye namba iliyo pale juu katika description ya channel yangu, unaweza kuniandikia pale kwenye namba ile kwenye WhatsApp. Sijui unapitia changamoto gani, lakini mimi ningetaka kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.